Mheshimiwa Angelina Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Sangabuye kilipandishwa hadhi mwaka 99 kutoka zahanati kwa kituo cha afya. Kituo hicho mpaka leo kina wodi moja ambayo inatumiwa na wanawake, wanaume pamoja na watoto. Je, ni lini serikali itakamilisha miundombinu pale ikiwa ni pamoja na kujenga uzio?
Mheshimiwa Angelina Mabula, watoto, wanawake na wanaume wanalazwa kwenye wodi moja?
Ndiyo Mheshimiwa.
Wanawezaje kulazwa wodi moja?
Ndio ilivyo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, napata wasiwasi, wanalazwaje wanaume na wanawake kwenye wodi moja? Yaani wameweka mapazia au ni nini?
Mheshimiwa Spika, katika kituo hicho cha afya unaweza kukuta kitanda hiki amelazwa mwanamke, kitanda kinachofuata kuna mwanamume, kingine kuna mwanamke ana mtoto ndani ya wodi moja, na nitoka 99 miundombinu hiyo haijakamilika, na nilishauliza hayo swali.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa utaratibu na sera ya Wizara ya Afya, hairuhusiwi kulaza wagonjwa kwa maana wanawake na wanaume katika wodi moja. Kwa hiyo kwa taarifa hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaipokea kwamba kuna tatizo katika management ya hospitali hiyo na manispaa yenyewe. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Spika nichukue hoja hii mapema iwezekanavyo. Kwanza nimwelekeze mkurugenzi wa manispaa Ilala kwa niaba ya waziri wa nchi leo hii afike pale Ilemela, manispaa Ilemela, afike pale mara moja na atupe taarifa rasmi Ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kuona namna nzuri ya kumanage wagonjwa katika wodi zile, kwa sababu haikubaliki kulaza wanaume na wanawake katika wodi moja. Na ni jambo la pili, Mheshimiwa Spika, manispaa Ilemela ina uwezo angalau wa kuanza ujenzi wa wodi. Nielekeze mkurugenzi kupitia mapato ya ndani kwa dharura wafanye reallocation, waanze ujenzi wakati Ofisi ya Rais TAMISEMI ikitafuta fedha kwa ajili ya kuwaunga mkono kwa ajili ya ujenzi wa wodi hiyo muhimu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu umesema unamuelekeza mkurugenzi ili upate taarifa na kwa sababu maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa mbunge wa Ilemela, Mheshimiwa Angelina Mabula, yako kwenye taarifa rasmi za Bunge kwamba watoto, wanawake na wanaume wanalazwa kwenye wodi moja. Kwa sababu hapa maswali yako maswali ya nyongeza nimeshamaliza, waliosimama baadaye si wapi. Kwa hivyo wewe nenda, hebu kamuulize huyu mkurugenzi aende hapo, ili nitakupa mimi nafasi baadaye, ili taarifa zetu rasmi za Bunge zikae vizuri.
Ndio.
Wanalalaje hao watu wote watatu, yani watoto, wanawake na wanaume kwenye wodi moja? Tutafutie hizo taarifa, alafu mimi nitakupa nafasi ya kutoa ufafanuzi vizuri ili jambo hili likae vizuri kwenye taarifa zetu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge.